Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini. Vuta ni kuvute inanukia kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuhusu ni mrengo gani ulio na idadi kubwa zaidi ya wabunge bungeni. Wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wanadai chama cha United Democratic Alliance kina idadi kubwa zaidi ya wabunge, huku wenzao wa Azimio wakisisitiza kwamba wabunge wengi walichaguliwa chini ya vyama vinavyoegemea mrengo wao. Na jinsi Gichohi Wachira anavyotuarifu, muungano wa Kenya Kwanza unanuia kufanyia marekebisho sheria ya vyama vya kisiasa ili kuhakikisha wabunge wanaohamia mirengo mingine baada ya uchaguzi wanatambuliwa kama wanachama wa miungano hiyo.
Wabunge wa mirengo miwili ya kisiasa wanatarajiwa kukabiliana vikali bungeni kuhusu swala la wingi au uchache wa wanachama wao. Wabunge 174 walichaguliwa kwa tikiti ya vyama vinavyoegemea muungano wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, ilhali ule wa Kenya Kwanza una wabunge 162. Hata hivyo, mrengo wa Kenya Kwanza unadai hakuna mbunge hata mmoja alichaguliwa chini ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, na hivyo chama cha UDA kina idadi kubwa zaidi ya wabunge.
Azimio Coalition Political Party does not have members and therefore cannot, and it was not registered as a coalition of political parties. So it cannot in any way say that they have majority.
Any party can sway members on either side to vote for them, like the vote on the speaker took place. But that does not move people from one side to the other, and that does not redefine whether a side is majority or minority. Whether a side is majority or minority is defined at election based on the numbers of MPs a party or a coalition gets.
Hatua ya baadhi ya wabunge waliochaguliwa kupitia vyama vidogo vilivyoegemea mrengo wa Azimio la Umoja kugura muungano huo na kujiunga na Kenya Kwanza ilionekana kuwa juhudi za mrengo tawala za kujiimarisha bungeni.
So kwa hivyo si ati ni watu wana defect wa kununuliwa ama ni watu wana defect kuharibu demokrasia. Ni watu wanaruka kwenda ile upande wao natural yenye roho zao ziko. Ile upande mwingine ilikuwa wako pale kwa sababu roho zao ziko pale.
So these parties, I hear, have expressed their intent to divorce. The divorce has not been made absolute by an order. So they are still fighting to get out of divorce. They remain members of Azimio la Umoja One Kenya Coalition, and even their committee positions in parliament will come through Azimio la Umoja One Kenya Coalition.
Kipengee cha 108 cha katiba kinasema kuwa kiongozi wa chama au muungano ulio na wabunge wengi zaidi atakuwa kiongozi wa wengi bungeni, ilhali kiongozi wa chama kilicho na wabunge wachache atakuwa kiongozi wa wachache bungeni. Aidha, katiba inampa mamlaka zaidi kiongozi wa walio wengi bungeni.
Hao watu ambao wanasemekana wamehama, ili hiyo kuhama yao ikuwe valid, lazima wa resign, warudi kwa mwananchi, waseme sasa mimi siko chini ya Azimio, nataka kusimama kura chini ya Kenya Kwanza.
So ukienda mbunge utapata wale wabunge wako ni wabunge wa ODM, ni wabunge wa UDA, ni wabunge wa Wiper. So tutaangalia ni chama gani chenye kiko na wabunge wengi, na ukiangalia chama chenye kiko na wabunge wengi ni UDA.
He is going to declare UDA as a party, ODM as a party, Wiper as a party, and he will make judgment based on parties instead of coalitions. Yeah, which is an illegality itself.
Naibu kiongozi wa muungano wa Kenya Kwanza bungeni Owen Baya anasema kuna umuhimu wa chama tawala kuwa na mamlaka zaidi bungeni, na hivyo watawasilisha mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama ili kuhakikisha wanaogura vyama wanatambuliwa.
I will seek to remove the 3 months period. Yes, that you can actually leave a coalition political party anytime.
Kiini cha malumbano hayo ni udhibiti wa bunge na hazina ya vyama vya kisiasa ambayo ugavi wake hutegemea idadi ya wabunge wa kila chama. Gichohi Wachira, Darubini.